A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika nukta zangu za kukumbushana leo, ningependa kuzungumzia kuhusu moyo. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Hajj aya 46 baada bismillahir rahmanir rahim. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha au adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Je, hawajatembea katika ardhi na kuwa na nyoyo za kuongoza au masikio ya kusikia nayo? Kwa hakika sio macho ambayo hayaoni, bali zisizoona ni nyoyo zilizomo vifuani. Katika kutembea tumehimizwa kutembea kwa sababu kwenye kutembea twajifunza, na katika kujifunza twaweza kuongoka kupitia yale ambayo twajifunza nayo. Na Mwenyezi Mungu amesema hapa, je, hawajatembea katika ardhi? Kutembea katika ardhi, kuona yale mambo ambayo yametangulia, mfano kama vile Firauni. Firauni amehifadhiwa ili aweze kuwa funzo kwa wengine ambao watakuja baada yake, ili aweze kuwa funzo kwetu sisi tuliokuja baada yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema hawajatembea katika ardhi wao wakaona zile alama za Mwenyezi Mungu. Kisha akaendelea kusema kuwa fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, wakawa na nyoyo ambazo zitawafanya wawe na watumie akili zao. Kama tungetembea tukaona yale ambayo yanafanyika ama yalifanyika kitambo, athari zake zikabakia, kama nilivyosema mfano wa Firaun, athari zake zilizobakia, nyoyo zetu hizi zingeingiwa na ile imani, tukaweza kumtambua Mwenyezi Mungu. Kama alikuwa hatufuati yale ambayo alikuwa twafaa tufuate, tukaanza kuyafuata kupitia yale ambayo tungeyaona. Ndio maana twahimizwa tutembee. Kisha akasema au adhanu yasmauna biha, au kuwa na masikio ambayo watasikia nayo. Masikio, ikiwa hamjatembea mkaona, lakini mna masikio, mumesikia, mumewahi kusikia visa vikielezewa vya zamani, kulitokea nini, kukafanyika nini. Mumewahi kusikia Qur'ani inaposomwa kuwa Qur'ani yaelezea yaliyopita, yaliyotokea kwa mitume wengine, adhabu walizopata waliotangulia, mfano watu wa Qaumu Lut walipata adhabu gani? Kwa hiyo Firauni mwenyewe alipata adhabu gani? Huyu Karuni alipata adhabu gani? Na wengineo ambao wametajwa katika Qur'ani. Tusikie ili tuweze kuwaidhika. Hatujatembea tukaona, tunatumia macho yetu na pia na kusikia. Anasema Mwenyezi Mungu, fa innaha la ta'mal absar, hakika wao si vipofu wa macho, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, lakini wao ni vipofu wa nyoyo zilizomo vifuani. Nyoyo zetu ndo hatutaki zione, tumeziziba ili zisione yale ambayo yanatendeka katika ulimwengu ama yaliwahi kutendeka katika ulimwengu, ili tusiweze kupata ule waadhi. Mtume amesema kuwa Mwenyezi Mungu ana vipokezi vyake katika ardhi na navyo ni moyo. Ana vipokezi katika dunia navyo ni moyo. Nyoyo ni vipokezi vya Mwenyezi Mungu. Kile ambacho Mwenyezi Mungu anataka sisi tukijue, tukifahamu, tukielewe na tukifanyie kazi, ametupatia nyoyo tuweze kuzingatia jambo kama hilo. Kuwa hichi mwanadamu atakikana akijue, akizingatie, basi tuna nyoyo kwa ajili ya hiyo. Kwa hivyo nyoyo zinazopendeza zaidi, hadithi inaendelea kusema kuwa nyoyo zinazopendeza zaidi ni zile zilizo laini, safi na thabiti. Nyoyo laini, safi na thabiti. Sio kila moyo wapendeza. Nyoyo zenye sifa tatu ndo zinapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu amesema ni vipokezi vya maneno ya Mwenyezi Mungu, ni vipokezi vya Mwenyezi Mungu hizi nyoyo. Na nyoyo tatu ndo ambazo zafanya hiyo kazi ya kupokea vizuri, na iwe laini, iwe safi na ziwe thabiti. Ziwe laini kwa ndugu. Ndugu yako anapopata shida, anapopata mtihani, wewe kama mwanadamu watakikana uwe na moyo laini wa kuweza kumfikiria, kwa sababu ndugu yako ni wewe tu, ambaye damu nzito kuliko maji. Kwa hivyo, na si ndugu tu kwa kuhusiana na damu, bali ndugu pia katika dini.
Ndugu katika maumbile, kumaanisha binadamu yoyote ambaye ukimwona yuko katika shida, lazima uweze kufeel na moyo wako kama huyu mwenzangu yuko kwenye shida, nafaa nijaribu njia yoyote kumsaidia. Kama kwa mfano sahihi yanayoendelea kule Palestina, ndugu zetu wa Gaza, yanayowapitia, kila mwenye moyo lazima atafeel kitu gani wenzetu wapitia, na ule uchungu ataweza kufeel, aweze kuona kama ni yeye jambo lile lamtokea. Mwenye moyo laini, mwenye moyo laini ataweza kuhisi wanaopitia wenzetu, aanze kuapply katika maisha yake. Lau kama ni mimi ningekuwa pale, ningekuwa katika hali gani? Labda hilo jambo lazima litauma kila mwenye moyo laini. Na pili, tunaambiwa moyo uwe safi kwa dhambi. Moyo ulio safi kwa dhambi ndio unaweza ukawa laini, uweza kupokea ama kuhisi yale ambayo binadamu mwenzako anayapitia. Lakini moyo ukiwa umechafuka na dhambi, yale yanayofanyika utaona ya kawaida tu. Hata na wewe waweza kuongezea pale katika yale ambayo yaendelea kufanyika. Ukaona watu wapige mawe na wewe ukachukua lako ukarusha. Watu watandika mtu na wewe ukachukua fimbo ukaongezea. Kwa sababu gani? Moyo umechafuka na dhambi. Dhambi zinafanya ule moyo wa mchafu. Na tatu ni nyoyo ambazo ziko thabiti katika njia yake. Sio leo naamini Mungu, kesho naingiwa na shaka, leo naamini, kesho shaka, leo yani sieleweki eleweki. Moyo ambao uko thabiti katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na moyo ambao uko thabiti katika njia ya Mwenyezi Mungu lazima utakuwa safi na utakuwa laini kwa ndugu. Ndugu ninasema sio lazima ndugu wa damu ama ndugu ambao mtu amezaliwa nao, bali ndugu katika Uislamu na vile vile ndugu katika maumbile. Kumaanisha binadamu mwenzako yoyote ni ndugu yako kama tulivyoambiwa katika hadithi. Pia Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, afala yatadabbaruna alquran ama ala qulubin aqfaluha. Je, hawaifanyii tadabbur hii Qur'an ama katika nyoyo mna kufuli? Qur'ani imekuja hudan linnas. Mwenyezi Mungu anasema ametuletea Qur'ani hudan linnas, iongoze watu, ituongoze sisi kama watu. Imekuja kwa ajili ya kutuletea mwongozo. Hivi tukijiuliza kiukweli ndani ya nafsi zetu, ni wangapi tuongoka kupitia Qur'ani? Mwenyezi Mungu amesema ameleta ili kutuongoza. Je, ni wangapi ambao tuongoka kupitia hiyo Qur'ani? Sasa hivi naona iliyobaki katika Qur'ani ni kitabu cha kusomwa na sauti nzuri na mahadhi mazuri, alafu basi. Na pia kusoma kwenyewe kuna msimu wa kusoma, sio kusoma kwa kila siku. Ndio ilobakia kwenye Qur'ani. Sasa hivi watu hawachukui mwongozo wote kutoka kwenye Qur'ani, na ndio maana sisi twapotea, ndio maana tuangamia, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Tumeiacha Qur'ani nayo ikatuacha. Tumeachana na Qur'ani, hatujui Qur'ani yatuambia nini. Na Mwenyezi Mungu amesema ameileta ituongoze. Itatuongoza vipi wakati sisi hata hatujui hiyo Qur'ani yasema nini? Hatujui Mwenyezi Mungu yajaribu kucommunicate na sisi nini. Maanake tunaambiwa tunaposoma Qur'ani tunatakikana tuchukulie kuwa kila aya Mwenyezi Mungu anaelekeza kwangu mimi, mimi kwangu, sio kwetu, hata kwangu mimi. Sasa mimi nitareact vipi na hivyo ambavyo Mwenyezi Mungu ananiambia? Nitaielewa vipi ikiwa sitaizingatia? Ikiwa mimi na enjoy ile sauti nzuri tu inayosomewa Qur'ani, na enjoy tu vile inavyo watu wakishindana na kupewa zawadi kwa ajili ya Qur'ani, lakini hakuna chochote ambacho napata, vipi itaweza kuniongoza? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema hapa, afala yatadabbaruna alquran ama ala qulubin aqfaluha. Je, hawaifanyii tadabbur Qur'ani? Hawazingatii kama haya ni maneno safi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, si maneno ya binadamu kama mimi. Ni maneno ambayo yametoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuja kuniongoza mimi katika njia yake. Je, sikai nikaizingatia Qur'ani yasema nini, Mwenyezi Mungu yasema nini? Ama kwenye nyoyo kuna kufuli. Kwa hivyo yeyote yule ambaye atakuwa hakai akazingatia Qur'ani, ajue kama ndani ya moyo wake kuna kufuli. Kazi ya kufuli ni kufunga. Cha nje kibaki nje, cha ndani kibaki ndani. Katika hii hali ya nyoyo zetu yamaanisha cha ndani hamna chochote, ni hichi cha nje, yani hii Qur'ani iweze kuingia, lakini tushabana kufuli, itaingia vipi? Ndio maana hatuwezi tukakaa tukaizingatia Mwenyezi Mungu yasema nini na Qur'ani yataka mimi yaelekeza vipi ama yaelekeza wapi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeitia kufuli katika nyoyo zetu. Kutokana na haya, twafaa tujue kuwa moyo ni chombo cha mazingatio. Mwenye akili, mwenye macho lazima atatumia moyo wake kufanya Mazingatio. Mimi ni nani? Natoka wapi? Niko wapi? Na naelekea wapi? Ikiwa tutajiuliza haya maswali, lazima tutatia uzito katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Nikishajijua mimi ni nani, mimi natoka wapi, na ikiwa na kuna mahali natoka, lazima kuna mahali naenda. Siwezi kutoka nilikotoka nije tu nisimame njiani. Lazima kuna mahali ambako naelekea. Sasa mimi naenda wapi? Niko wapi sasa hivi? Kwa ajili gani hapa nilipo? Niko hapa kwa ajili gani? Na huko ninakoelekea ni wapi? Naenda vipi? Hiyo ndo kazi ya moyo. Nyoyo zetu twafaa tuzitumie katika masala kama haya, sio nyoyo kuzitumia katika kulilia mapenzi ama nini ama nini, mambo mengine ambayo hayana maana, isipokuwa katika kumjua Mwenyezi Mungu. Usafi wa moyo, tunaambiwa kama moyo hautakuwa safi mpaka upendelee wenzako kile ambacho wajipendelea wewe. Moyo wa mtu yoyote hawezi kuwa safi mpaka kile ambacho yeye yuapenda kifanyike kwake apendelee na mwenzake. Mwenzake anapofanikiwa ama mwenzangu mimi anapofanikiwa, basi niweze kushangilia kama vile ambavyo ningependa mimi nishangiliwe ninapofanikiwa. Jambo la mwenzangu la kumfurahisha basi liweze kunifurahisha na mimi ndani ya moyo, si kufurahika hapa mdomoni peke yake, na huku ndani nasikia hasira, kwa nini yafanikiwa, kwa nini limetokezea jambo zuri kama hili. Na mwenzangu anapofikwa na jambo la kumhuzunisha, niweze kuifeel, kuihisi ile huzuni yake ndani ya moyo wangu. Huo moyo utakuwa ni msafi kama tunavyoambiwa. Anapohuzunika mwenzangu, na mimi linihuzunishe lile jambo. Anapofurahika mwenzangu, na mimi linifurahishe lile jambo, kwa sababu moyo wangu uko safi. Kinyume na hayo, kila mtu lazima aelewe kuwa moyo wake una tatizo na auangalie aweze kurekebisha. Nabii Isa amesema pia kama mpaka nyoyo zitakapokuwa hazikutobolewa na matamanio, hazikuchafuliwa na tamaa au kufanywa ngumu kwa neema, zitatumika kama vyombo vya hikma. Ili mwanadamu awe na hikma, kulingana na maneno ya Nabii Isa alayhi salam, moyo wake usio umetobolewa na matamanio. Matamanio yanautoboa toboa ule moyo, unakuwa sio mzima. Hichi nikikiona na yani chanivutia, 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 hichi nataka, kile nataka, na matamanio yaliyopita kiasi. Hasa ikiwa moyo wangu haukutobolewa na matamanio wala haukuchafuliwa na tamaa, kila kitu na mimi tamaa yangu iko juu na hichi na tamaa na kile yani hakinitoshi ninachopata, tamaa yangu yazidi kizidi, hiyo huwa yachafua moyo. Na pia anasema kama haukufanywa ngumu kwa neema, neema zikiwa nyingi na ikiwa hatujui kushukuru, basi nyoyo za kuwa ngumu, nyoyo za ngumu mpaka kuweza kusaidia wenzetu tuona hasara. Kwa sababu gani? Kwa sababu sikujua jinsi ya ile neema, yani sikujua kama neema inatoka kwa Mwenyezi Mungu na wakati wote iweze kanitoka, kwa sababu si yangu, ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa moyo wa mgumu, manake naona ni yangu, changu mimi, nataka kiongezeke kwangu, kisiende kwa mwenzangu. Moyo wazidi kuwa mgumu. Ikiwa moyo hauna haya mambo matatu, haujatobolewa kwa matamanio, wala kuchafuliwa kwa tamaa, wala kuwa mgumu kwa neema, basi moyo ule utatumika kama chombo cha hikma. Mtu huyo atakuwa na hikma kwa sababu moyo wake ni msafi, moyo wake hauna shida wala hauna tatizo. Kuna mambo ambayo ni hijabu ya moyo, yani yanauziba ule moyo. Ili guidance, uongofu uweze kumfikia mtu, Mwenyezi Mungu analeta kwa kila mtu sawa sawa. Yeye nasema ni mwadilifu, hapendelei wala haonei. Kila mtu yaletewa uongofu sawa sawa, lakini kuweza kufika katika moyo wangu ni mimi sasa nimeziba nini ama nimeweka nini katika moyo wangu ndio uongofu hawezi kunifikia. Katika mambo ambayo anaziba moyo, Mtume amesema mu'min akifanya dhambi tone moja, akifanya dhambi, mu'min akifanya dhambi tone moja jeusi la tokea katika moyo wake. Akitubia lile tone lafutika. Lakini asipotubia na akaendelea kufanya dhambi nyingine, lile tone la panuka, la panuka. Kila anapofanya dhambi tone lile la panuka, la panuka, la panuka. Moyo umeumba msafi, wenyewe uko safi, lakini dhambi zetu sasa, lile tone la panuka mpaka mwisho laja laziba moyo wote. Na moyo ukishazibika, ukishakuwa mweusi wote, Hauna mahali tena pa kupokea mawaidha, hauna mahali tena pa kuweza kuelewa ama kusikia neno la Mwenyezi Mungu likitajwa ukagusika ule moyo. Sasa ukishakuwa namna ile, moyo ule sasa utakuwa umefinikika, yani umekuwa na hijabu, hauwezi ukapokea waadhi. Na hii ndo ambayo inazungumziwa Mwenyezi Mungu aliposema kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Si hivyo, lakini kumefanya kutu katika nyoyo zao kwa yale ambao walikuwa wakiyafanya. Dhambi kidogo kidogo, moyo wafanya kutu, wafanya kutu mpaka wote sasa umekuwa kutu. Katika matendo ambayo yanatumika kwa kulainisha nyoyo zetu ni kulisha maskini. Muone yule yuhitaji kula, ukamsaidia na chakula, ule moyo kidogo waingiwa na imani, moyo walainika. Vile vile kuwapenda mayatima inasaidia katika kufanya nyoyo zetu kuwa laini. Na katika kusafisha kutu katika moyo tunaambiwa kusoma Qur'ani. Tunapokusoma Qur'ani nyoyo zetu ile kutu yaondoka. Tuwe tuelewa ama hatuelewe, ingawa ni vizuri tukisoma tusome na maana tuweze kuelewa, kwa sababu nimesema ama tunaambiwa kama Qur'ani imekuja kwa ajili ya kutuongoza. Kwa hivyo hatuwezi kuongoka kama tutasoma Kiarabu na sisi sio Waarabu, hatujui Kiarabu. Ni lazima tusome na tafsiri yake tuweze kujua Mwenyezi Mungu yuanambia mimi nini. Kwa hivyo ili moyo uweze kutoka ile kutu ni lazima tujitahidi katika kusoma Qur'ani inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wenye kusoma Qur'ani, miongoni mwa watu wenye nyoyo safi, tuweze kuwapendelea wenzetu mazuri kama vile tunavyojipendelea sisi nafsi zetu, ili tuweze kufaulu sisi na wao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.